Ishi maisha halisi. Epuka maigizo, ishi maisha halisi. Tukisoma mstari ule wa kwanza mpaka wa saba, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa saba, imeeleza hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu usizuiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 11. Imeandikwa hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Amen. Maneno haya tuliyoyasoma utaona yanaleta picha ya kitu nilichozungumza. Nimesema epuka maigizo, ishi maisha halisi. Utajiuliza kwa nini? Ndugu zangu, mwanadamu au wanadamu ukiwafuatilia vizuri wanaishi katika sura mbili. Upo uhalisia wa maisha, lakini yako maigizo. Na bahati mbaya maigizo ni mengi kuliko maisha halisi. Na hapo ndipo tunapowashangaza wanadamu wenzetu, na hasa wale ambao wamekaza macho kwenda mbinguni. Kuna vitu ambavyo wakiviangalia wanashangaa. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya watu wengi yametawaliwa na maigizo peke yake. Nisikilize kwa makini. Maneno tuliyoyasoma yanashauri au yamegawanya vitu viwili: maisha halisi na maigizo. Maisha ya maigizo yamevuruga sura nzima ya wanadamu mpaka wamejikuta kwamba wanapoteza heshima ambayo Mungu aliwapatia. Mungu amekupatia heshima kubwa, Na Mungu anatarajia kuona unaishi kiuhalisia, lakini badala ya uhalisia yamebaki ni maigizo. Na ndipo hapo Mungu anapowashangaa wanadamu, kwa sababu wanadamu wanapoteza mwelekeo, na sio Mungu tu, hata mwanadamu wa kawaida anaweza akakushangaa. Ngoja nikwambie, nikukumbushe kidogo, inawezekana unaelewa au huelewi. Na labda nitoe mfano kwa wanandoa. Wanandoa wote wanajua wanapokuwa katika hali kabla hawajakutana, wapo katika kuchumbiana, huwa kuna maisha ambayo ni ya maigizo sana. Kwanza, hakuna anayekubali kujishusha. Kila mtu anataka kuonekana yuko safi. Kila mtu anatangaza uzuri, anatangaza sifa za hali ya juu. Kama ni mwanaume anajitangaza kama na yeye anazo, anatangaza na mimi sio wa kawaida, mimi sio wa polepole, nina mshiko. Kumbe uhalisia hana chochote, hana chochote. Na hata kama angekuwa nacho, si kwa kiwango kile anachojitangaza. Mshike mkono jirani yako, muulize, umeanza kuelewa sasa kinachozungumzwa? Haleluya! Wanadamu wanaishi kwa maigizo, na nimefuatilia wanandoa wengi, na hasa hawa wapya, wengine wamechangiwa na kamati, halafu zile kamati zikawashawishi kwamba baada tu ya harusi waende hoteli. Kwenda hoteli sio mbaya, lakini huyu mtu anaenda kuishi hoteli, anaishi kama mfalme ndani ya wiki moja. Baada ya hapo anaenda na maisha ya kusota, anasota kweli kweli. Yale yote aliyoyatazamia, yote aliyoyafanya yanayeyuka. Aliishi maisha ya maigizo. Yamkini hata zile fedha ambazo walimlipia wangempatia kazi ya maisha. Wanakamati, nazungumza na ninyi, mko hapa. Hebu jengeni msingi wa maisha halisi, na utashangaa kila mtu akiwa kwenye harusi. Jamani, Yesu asifiwe. Akiwa kwenye harusi, hasa bibi harusi, na tumacho anatulegeza tumacho, utafikiri hajui kuangalia vizuri. Hata tembea yake utafikiri hajui kutembea. Yaani anatengeneza maigizo, sivyo alivyo, lakini anaigiza tu maisha ya bibi harusi ili angalau na yeye eti mkanda ukae vizuri. Naomba nikwambie, unaweza ukakaa vizuri kwenye mkanda, lakini maisha yako yakawa tofauti na mkanda. Na huo mkanda hautakusaidia. Ulipendeza sawa, lakini kama maisha hayataendelea namna ile, bado ni hojo, haina maana. Epuka maigizo, uishi maisha halisi. Inashangaza sana kila mtu. Nimesema mara kadhaa, wengi mabinti, Yesu asifiwe. Mabinti, Yesu asifiwe. Hata kama hamtaki, nasema Yesu asifiwe. Iko namna hii, unatembea kwa magoti, mimi inanikera, inaniumiza. Haya maigizo yataisha lini? Unatembea kwa magoti, baada ya muda hayo magoti yamepotea. Unafanya vitu gani? Unafanya maigizo gani haya? Yanamsaidia nani? Nani apate faida? Lazima tujue tunaishi maisha halisi. Mwisho wa yote uhalisia utatokea. Haya, wewe kijana unaniona na wewe unanielewa, na hata ulipokuwa unachumbia, wewe kijana wa juzi ulidanganya danganya kwamba una hela.
Tunaishi kwa maigizo. Tena afadhali leo hii, siku za nyuma mtu alikuwa mpaka anaazima kasuti, anaazima suti, anaazima kiatu.
Hayo yote yanaitwa maigizo. Suti sio ya kwako.
Baada tu ya siku mbili yule aliyekuazima anatokea. Yaani yale uliyoyaficha ndiyo yanafichuka tu. Anasema, ndugu, naomba ile suti yangu. Sasa akikosa hekima anakuambia na mke wako anasikia. Anasema naomba ile suti tafadhali. Ukitoa anasema sasa na wewe umefanyaje? Mbona hujafua bwana? Yaani suti yangu nilikupatia imefuliwa, sasa unanipa chafu.
Naanza mikutano, ulificha aibu kwamba uonekane maridadi, lakini kumbe yalikuwa ni maigizo. Uhalisia, hiyo sio suti yako, hicho sio kiatu chako.
Hata kama angeficha akaweka huru ka hekima. Baadaye huyo mke wako anakuuliza, hivi ile suti ya harusi iko wapi? Naanza kukapua macho. Unajua. Sasa hiyo unajua, mwisho anaelewa, maana yuko humo humo.
Haya yote yanaitwa maigizo. Lazima ujue wewe ni nani. Na bahati mbaya huwa tunaishi
kwa kuendeshwa na jamii inayotuzunguka. Wakati mwingine huwa hatuna maamuzi yetu ya binafsi.
Watu wanajipanga, wanaanza kuleta mashauri, lazima uwe hivi, lazima uwe hivi. Ni sawa, utakuwa hivyo, lakini maisha yako hayatakuwa hivyo. Maigizo yamekuwa mengi.
Sasa
mwandishi wa kitabu cha Petro, Timotheo, anaonya, anazungumza, anasema
tuishi maisha halisi. Unajua kuna mtu anaweza akajijua tofauti na jinsi alivyo. Yaani kwenye ufahamu wake na maisha yake yote, na yaani anajifahamu kama yuko juu sana.
Lakini kumbe sivyo alivyo. Wengine wanamtazama tofauti. Na mara zote nimesema, unaweza ukatembea kifua juu, unaweza ukatembea unajihisi uko juu, hizo bado ni hisia. Mpendwa, naomba niseme hatutaishi kwa ndoto, tunaishi kiuhalisia. Unaweza ukahisi uko juu, lakini kumbe uhalisia unasema. Maisha yana kanuni ya kusema kwamba yatakushepu tu, hata kama una makeke makeke, lakini maisha yatakushepu, utabaki katika viwango vile vile vyenye uhalisia.
Sasa kwa nini usiishi kiuhalisia mapema? Nataka kuishi maisha ya juu kwa kufuata maisha ya watu fulani unaowaona, kwa kufuata maisha ya watu wanaokuzunguka. Wewe ni wewe, wao ni wao. Jamani, Yesu asifiwe.
Lazima ujue,
na ndiyo maana katika maneno tuliyoyasoma imeeleza uhalisia, lakini imeeleza maigizo. Iko hivi, Biblia katika mistari tuliyoisoma anasema wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
vivyo hivyo pamoja na adabu nzuri.
Yaani hayo sasa ndiyo maisha yenye sifa ya uhalisia unaotakiwa.
Wajipambe, Lakini kujipamba kunakoruhusiwa ni kule ambako Biblia imetaja wajipambe.
Kwa mama Yesu asifiwe. Biblia inakubali mjipambe.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Kujistiri ni kufanya. Nani mtaalamu wa Kiswahili atuambie kujistiri ni kufanyaje? Eh? Huyo ni mtaalamu wa Kiswahili. Ya.
Jamani, Yesu asifiwe. Mavazi ya kujistiri pamoja na adabu. Yaani maana yake ni kama unapaswa kushona vazi linaloitwa adabu, hilo ulivae, hilo ni jema, hayo ni mapambo halisi, hayo mtu yeyote popote.
Jamani, hakuna anayekataa adabu popote
duniani kote,
kila mtu anataka adabu.
Kwa hiyo lazima ushone vazi linaitwa adabu, hilo ulivae.
Amina zitakuwa chache hapo. Jamani, Yesu asifiwe.
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
Kiasi ni nini? Moyo wa kiasi. Lazima kuwa na kiasi.
Kiasi kwa ufupi ni utaratibu wa kujizuia au kuweka mipaka kwa hiari. Lazima uwe na mpaka katika kila jambo unalolifanya, unaweka mpaka.
Jamani, Yesu asifiwe.
Huwezi kuvamia kila kitu, lazima uwe na kiasi. Kila jambo unalolifanya kwa kiasi.
Amen.
Kwa hiyo lazima katika kujipamba, na ninapozungumza habari za mwanamke ijulikane ya kwamba
mara mwingine anaweza akasema moyo kimoyo moyo, anasema waambie waambie wamezidi. Ngoja nikwambie,
mwanamke anayezungumzwa ni bibi harusi anayeitwa kanisa. Hapo haijalishi ni mwanaume, hapo haijalishi ni mwanamke, maana wote tuliomkubali Yesu ni mabibi harusi wa Kristo. Hivyo Biblia inasema mwanamke na ajipambe kwa mavazi ya kujistiri na adabu. Kwa hiyo lazima tushone vazi la adabu
ili tuwe na adabu. Mwangalie jirani yako, muulize, hivi una adabu wewe? Muulize tena, una adabu? Adabu nayo ni neno linaloweza kuchambuliwa pia, lina vitu vingi sana. Adabu ni nini? Mtu ambaye anaonyesha kuwa na adabu anatakiwa aweje? Kuna vitu vingi sana tunaweza kuzungumza hapo,
lakini lazima kila mtu awe na adabu. Adabu katika kusema, adabu katika tabia na mwenendo, adabu katika maamuzi, adabu, adabu, adabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Lazima tuishi maisha halisi.
Yaani wanaume ndio sasa naweza, yaani ni kazi kweli kweli. Wanaume akitembea anatoka hapo kwake kwa madaha kabisa. Habari za leo nasema safi. Safi sana. Ni kweli.
Tangaza mambo ya nyumbani kwako.
Lakini kweli ni safi? Nyumbani umeacha ni safi? Maisha yako ni safi? Hivi hakuna makona?
Mshike mkono jirani yako, mtikise tena, muulize hivi ni safi? Tanatembea kifua mbele, yaani akifika nyumbani utafikiri kasimba kameingia hapo. Kama sio simba basi ni askari polisi ameingia hapo. Wote lazima wakae makini, maana polisi amefika. Hakuna anayecheka, hakuna anayezungumza, hakuna anayetoa maoni. Nimefika mimi ndiye mwenyewe kwenye nyumba hii, sitaki mtu wa kusema hapa. Wewe,
Hiyo sio adabu. Na huyo mke wako sio kamdoli ambako unaweza ukageuza tu. Lazima usikie maoni ya upande wa pili. Lazima uwe na adabu. Shona vazi la adabu, vaa adabu.
Na mtu akikuangalia avutwe kukaa na wewe. Mwangalie jirani yako usoni. Ulize, mbona ndugu matuta yamekuwa mengi? Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mwenendo mwema.
Yaani hili ni vazi ambalo limeelezwa katika maandiko haya.
Mwenendo mwema, upole,
Utulivu. Hilo ndilo vazi tunatakiwa tuvae wote. Asiwepo mtu anayetisha hata mtu anashindwa kumwambia habari za leo. Kwa nini utishe? Ni kweli huwa tuna sura tofauti. Angalia jirani yako usoni. Yaani kila mtu ana sura yake hapa. Kila mtu yuko kivyake na mimi niko kivyangu. Wala hakuna anayefanana na mimi. Mimi niko tofauti. Tofauti. Sasa katikati ya watu kuna watu wa aina nyingi ambao ukiwaangalia kwenye uso, kwenye maumbo haya haya, basi wako tofauti. Hali yuko tofauti. Huwezi kumfananisha na mzee Yokta. Hata kama akikaa karibu hapo, ukiangalia tu sura ziko tofauti.
tofauti. Sasa kuna mwingine kulingana, bila shaka, kulingana na malezi,
Mazingira aliyokulia, amezoea tu, yeye hacheki. Kikuangalia hivi unaweza ukababaika kidogo kwamba mbona naangalia amekasirika. Sasa Mungu akimbariki na weusi kidogo, ndio kabisa, akimwangalia hivi unasema mbona anatisha?
Kumbe Bwana ni sura. Inawezekana kule ndani hayo hayapo, ni sura tu ya nje. Hata kama iko namna hiyo, wapendwa, lazima wote tuwe watulivu, watulivu,
watulivu. Na kutulia haimaanishi kunyamaza. Unajua kuna mtu anaweza kanyamaza eti aitwe mtulivu. Utulivu sio kunyamaza. Kuna mtu ananyamaza lakini ni pilipili. Ukimgusa ndugu ni hatari. Amenyamaza ndio.
Maana yake ni amani ya moyoni, utulivu wa moyoni, ile furaha ya moyoni, uhuru wa moyoni ndio utulivu, pasipo mawaa, pasipo makunyanzi, pasipo vurugu. Unaishi kwa adabu, unatengeneza heshima yako, unaishi kiuhalisia.
Jamani, Yesu asifiwe.
Katika mistari hii tuliyosoma imetuambia pia vitu ambavyo ni vya maigizo. Imesema kusuka nywele. Sasa wanaosuka huwa ni akina mama. Kusuka nywele. Hapo sasa tunaona wanakasirika. Waliosuka wote wamekasirika. Angalia usoni hapo. Wamekasirika.
Biblia inasema haya yanaitwa ni mapambo, ni mapambo. Lakini sikia kitu kinachozungumzwa hapo kwamba usichukue mapambo hayo kama ndiyo maisha. Usichukue mapambo hayo kwamba ndiyo uzuri. Ndio maana anasema kujipamba kwenu yako mambo ya msingi, lakini anaongeza anasema sio jambo la kwenda kifua mbele. Unasema
Unajua mimi nimesuka sasa, unajua niko vizuri sana. Ni kama unalinga.
Hiyo imefutwa, hiyo tunaikataa kwa mujibu wa neno la Bwana ya kwamba si kwa kusuka nywele.
Unasuka nywele alafu unasema ni mzuri.
Hatukatai kusuka, haya suka, lakini je, umevaa lile vazi la ndani? Yaani adabu nzuri. Halafu baada ya hapo
ndipo usuke ukiwa na adabu nzuri, mwenendo mzuri, heshima. Je, uko hivyo? Lazima tufike mahali tujikosoe.
Si kwa kusuka nywele wala kuvalia mavazi ya thamani.
Mavazi ya thamani. Hivi nani hana mavazi? Kitu gani kinazungumzwa hapo? Nani hana mavazi? Yaani ukisahau nguo tu nyumbani tunaanza kukupatia na jina lingine.
Nani hana mavazi? Nani havai? Mbona Biblia inasisitiza ya kwamba si mavazi ya dhahabu ya gharama.
Hivi mavazi ya gharama ni yapi? Tafsiri ya mambo haya ni ipi? Jamani, Yesu asifiwe.
Usivalie dhahabu.
Sasa ukishindwa kutafsiri maandiko unaweza ukabeba vitu vingine tofauti na jinsi andiko lilivyo.
Somo letu ni epuka maisha ya maigizo, lakini uishi maisha halisi. Ukijipamba kwa nje, jumla yake ukitengeneza mandhari mazuri, hata ungetengeneza perfume, hata ungenunua sijui marashi ya aina gani, bado haya yanaitwa mapambo, tena ni ya muda. Biblia inashauri uwe na mapambo yanayodumu, mapambo yanayoendelea, yaani adabu nzuri, maisha ya mwenendo mzuri, adabu nzuri. Hayo ndiyo mapambo
ambayo Biblia inasisitiza. Mavazi ya gharama ni yapi? Mavazi ya gharama haijalishi ni ya 400,000, 500,000, milioni. Vazi la gharama linaweza kuwa hata la shilingi 1,000.